Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Juni 13 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Rais wa Tanzania John Magufuli amesema wakati akiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi aliwahi kumuweka meneja wa Wakala wa Ufundi na Umeme TAMESA mkoa wa Kagera aliyekuwa na elimu ya darasa la saba. Hayo ameyasema katika mkutano uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo alikutana na wabunifu wa kufua umeme kwa kutumia mitambo midogo Jailos Ngailo na John Mwafute ambao ni wakazi wa vijiji vya Msete na Lugenge mkoani Njombe. Magufuli amesema sababu kubwa ya kumuweka mtu wa darasa la saba ni kutokana na ukusanyaji wake mzuri wa kodi ikilinganishwa na wale wenye shahada. Awali akizungumza katika mkutano huo, Mwafute amesema licha ya kuwa elimu yake ni darasa la saba, lakini aliweza kufanikiwa kutengeneza mtambo mdogo wa kufua umeme kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Mahakama za wilaya ya Misungwi jijini Mwanza na Siha mkoani Kilimanjaro zimewahukumu wazazi kwenda jela kutokana na kukutwa na hatia kwenye makosa yaliyokuwa yakiwakabili dhidi ya watoto wao. Jacob Shabani mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Wanzamiso Misungwi, alihukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kufanya mapenzi na mwanaye wa kumzaa wakati akiwa na umri wa miaka 14, huku Elizabeth Mari mwenye umri wa miaka 20 alihukumiwa kwenda jela miezi 6 baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kumuua kwa somo mtoto wake wa siku 3. Hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya ya Misungwi Eric Male alitoa hukumu hiyo akisema ameridhishwa na ushahidi wa mashahidi watatu. Serikali ya Tanzania imetaja sababu nne za pato la taifa kukua kwa asilimia 7.0 mwaka 2018 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2017. Hayo yameelezwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango wakati akiwasilisha bungeni jijini Dodoma taarifa ya hali ya uchumi wa taifa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019 2020. Amesema shughuli za uchumi zilizokuwa kwa kasi ya kiwango cha asilimia katika mabano ni sanaa na burudani asilimia 13.7, ujenzi asilimia 12.9, uchukuzi na uhifadhi mizigo asilimia 11.8, shughuli za kitaalamu, sayansi na ufundi asilimia 9.9, habari na mawasiliano asilimia 9.1, sekta ya kilimo asilimia 5.3, huku zikitoa mchango mkubwa katika pato la taifa zikiwa ni kilimo asilimia 28.2, ujenzi asilimia 13.0 na biashara na matengenezo asilimia 9.1. Na katika habari za michezo na burudani, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepanga kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuiunga mkono timu ya taifa Taifa Stars inayoshiriki fainali ya mataifa ya Afrika AFCON zitakazofanyika nchini humo kuanzia Juni 21 mpaka Julai 19. Akizungumza bungeni, Spika wa Bunge Job Ndugai amesema kuwa leo ndio siku ya mwisho kwa wabunge wanaotaka kwenda Misri kujiorodhesha na umeandaliwa utaratibu maalum wa kuwawezesha kufanikisha katika hilo. Wabunge ambao wako tayari kwenda Misri leo baada ya kikao wanatakiwa kubaki Dodoma ili kupeana utaratibu. Mpaka hapo ndio tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi, tafadhali zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayotokea ndani na nje ya nchi. Asanteni na alamsiki.
Subscribe MCL Digital.